Al Kheri Online TV.
Nimefurahi pia kulikuwa na mada za kiacha hii ya ujasiriamali na fedha, ilikuwepo pia mada ya maadili ya vijana. Imezungumzwa kwa ufasaha sana. Kikubwa, wito umeshatolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hili lazima liwe endelevu. Watu tutumie kila kinachowezekana, tuzungumze juu ya maadili katika jamii yetu, sababu hiyo ndo nusura ya jamii yetu na ya taifa letu. Kwa hivyo niwapongeze sana waandaaji na niwatakie heri, na sisi tuko tayari kuendelea kuwaunga mkono hatua kwa hatua. Asante sana.
Kwa kutuafikisha kuhudhuria shughuli hii ya MAZAUJ Lunch Party. Niwaombee Mungu awatie nguvu, na maneno yangu ni kwamba wasikate tamaa, kwa sababu ni kitu kizuri, na uzuri wa jambo hili unakuja pale kutokana na zile elimu tunazozipokea mbalimbali kutoka kwa walimu wawezeshaji wanaoalikwa. Mfano kama leo tumesikia kuhusiana na namna gani tutajiandaa kwenye uchumi, na ni kitu kikubwa sana kinachoelezwa hata katika vitabu vya Mungu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameelezea sana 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 uchumi, lakini pia tukapata jambo kubwa la malezi, malezi ambayo yanalenga katika maadili mema, na ndio muradi na makusudio ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asa inama umirtu liutamima makarimal akhlaq, nimetumwa kukamilisha tabia tukufu. Lakini akasema jambo kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni nani mtu bora, akasema ni yule mwenye kumcha Mungu lakini akawa na tabia njema na mambo mengi. Kwa hiyo mimi nawapongeza na nawaombea Mungu mno mno ndugu zetu wa MAZAUJ katika kuandaa events kama hizi, kwa sababu kama unavyojua watu wanakwenda mbio na maisha, lakini kitakuja kitu cha kama hivi tafrija ambacho ndani kuna mambo ya kidini, lakini pia inakusanya juu ya hutuba mbalimbali kama hizi na mafundisho chungu mzima. Sisi tunafarijika na niendelee kuwaombea Mungu na tutakuwa nao pamoja inshallah.
Shughuli ya MAZAUJ imekuwa ni kubwa na imetusaidia sana kwenye kujenga maadili ya jamii yetu, na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam, moja ya kampeni kubwa tulionayo kwa sasa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuhakikisha tunaendelea kuimarisha maadili. Ndio maana hivi karibuni mlimuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja na hoja ya kutaka pia tuweze kupambana na biashara hii ya madada poa, na tunataka tuwachukue hawa na kuweza kuwawezesha ile mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo mada hii ya leo imekuja kuchochea zaidi kuandaa jamii yetu kuwa na maadili yaliyotukuka.
Tuweza kusema kwamba shughuli kwanza imefana, lakini kilichonifurahisha mwaka huu kwamba kumekuwa na jumbe kadhaa. Kumekuwa na ujumbe kadhaa ambao unahusiana na maisha ya mwanadamu, maisha ya muumini wa Kiislamu, lakini maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Na hili ndio jambo zuri kwamba pamoja na starehe ambayo burudani ambayo tumeipata, lakini matamasha kama haya yawe na ujumbe, kuwe na message ambayo watu wanapewa juu ya maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhera. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo limefanyika leo, na mimi ninapongeza kama mlezi wa MAZAUJ, na mwakani tutaboresha zaidi, kwamba tulichelewa mwaka huu kidogo, ile lunch yetu imechelewa, lakini mwakani tutaanza mapema na mambo yatakuwa mazuri. Na nasaha zangu ni kama zile nilizotoa, tuende huku tukichunga mipaka ya dini yetu tukufu katika mambo kama haya.
Unaangalia Al Kheri Online TV.